Barabara kabisa, mtazamaji, umewadia wakati wa kuwa na sehemu yetu ya ukumbi. Kama nilivyoahidi, leo tutakuwa tunazungumzia mswada wa fedha mwaka 2024 2025. Hapa studioni nina wangwana ambao watatusaidia katika kuendesha shughuli hii kuweza kufahamu zaidi, manake tetesi zimeanza kuibuka tayari kutokana na kwamba mapendekezo yaliyomo kwenye mswada huo yatamkandamiza Mkenya zaidi. Nianze na Bwana Ramogi Odhiambo, mtaalamu wa masuala ya uchumi na vile vile afisa mkuu mtendaji Elim Capital Limited. Karibu sana katika studio zetu. Tunaye dada yetu Immaculate Shamala, mchanganuzi wa masuala ya uongozi akiwa anatokea sehemu za kaunti ya Trans Nzoia. Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Martin Chomba yuko juu nyuma yake, ni mwenyekiti POA kama ukipenda Petroleum Association of Kenya, shirika ambalo limewaleta pamoja wanaomiliki kampuni za mafuta humu nchini, na bila shaka hii ni mada ambayo kwake yeye ameizoea. Karibu sana katika studio.
Asante.
Edward Rioba, mzalendo, katibu katika bunge la Wazalendo, ni mwananchi anawakilisha sauti ya mwananchi. Tutaweza kusikiza kauli za wananchi kufikia sasa ni zipi. Karibu sana katika studio.
Asante sana.
Na vile vile tuna Bwana Ernest Muriu, ni mtaalamu wa masuala ya ushuru hapa nchini. Karibu sana katika studio zetu. Nafikiri Ramogi, nianze na wewe. Kipi ambacho kwako wewe kutokana na mtazamo kupitia tu kwa juu juu, najua ni mswada ambao lazima uwasilishwe bungeni tena kuanza kujadiliwa. Kipi ambacho kimekutia huzuni? Kipi ambacho pengine kinapendeza katika mswada?
Asante. Wacha tuanze na mazuri alafu ndio tuende kwa ya huzuni. Mazuri ni kwamba nafikiri serikali ile ya awali ilikuwa imeondoa VAT kwa mambo ya tourism. Kwa hivyo ukitaka kujenga tour site, ukitaka kufanya hiyo biashara, kuna sehemu ambazo alikuwa ameondoa VAT. Na shida iliyoko ni kwamba VAT ambayo ilikuwa imeondolewa sio kwamba wewe mwananchi ukienda kutembea mahali pale unapofurahia unapata ile afueni. Ni kwamba yule mwekezaji ndiye anapata afueni. Na shida tuliyoko nayo kwa sasa kwa tourism sio ya uwekezaji, kwa sababu tuko na sehemu mingi ya tourism. Shida tuliyoko nayo ni tunapata wateja wa kutosha, na hiyo haitatuliwi kwa kumpa mwekezaji afueni, inatatuliwa kwa kuweka afueni kwa yule ambaye anayekuja kufurahia katika sehemu zile za tourism. Kwa hivyo kurudishwa kwa tourism pale nafikiri ni afadhali kuhakikisha kwamba tumepata ile income, lakini at the same time pia kuhakikisha kwamba ile faida ambayo tumepata pale imeenda kwa kumhudumia mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo hapo mimi sina shida. Shida niliyoko nayo ni katika financial services, ile tax ambayo imekuwa introduced, I mean, excise duty imeongezwa katika maneno ya money transfer. Ushuru umeongezwa katika vyakula kama mikate.
Kati, no.
Na unakuta kwamba tuko mahali ambapo ushuru tayari uko juu, inaathiri uwekezaji. Nilikuwa namsikiza ndugu Ndindi Nyoro the other day akisema kwamba kama serikali walikuwa wameamua kwamba wanataka pesa zikuje Kenya na sio pesa kutoka. Kwa hivyo CI sio unahakikisha kwamba pesa zilizoko humu nchini zinabaki humu, na unafanya hivyo kwa kuongeza interest rate. Lakini pia unahakikisha kwamba pesa za kutoka nje zinakuja humu nchini, na hiyo unafanya kwa kupunguza ushuru. Na wamefanya vizuri kuongeza interest rate ya kwamba sawa pesa zisitoke, lakini katika ku-attract pesa iingie humu nchini hawajafaulu. Ndio maana unaona kwamba ushuru bado uko juu na wanaendelea kuongeza, na hiyo itaathiri uchumi iliyovyo.
Naam. Naam. Bwana Ernest, kuna ushuru wa magari, wanatumia lugha kwenye Finance Bill 2024, motor vehicle tax. Kuna wale ambao pengine hawaifahamu hii ina maana gani, ina athari gani haswa kwa wenye motokaa wanaopania kuleta magari, wenye pia wako katika biashara ya magari na vile vile katika masuala ya utoaji bima ama insurance kwa magari.
Asante kwa hiyo swali. So hii motor vehicle tax ni ile ilikuwa hapo kitambo, ilikuwa inaitwa road license.
So in the 90s kulikuwa, before fuel levy ikuwe imposed, kulikuwa na road license, tulikuwa tunaweka stika kwa gari. Ukilipa KRA unaenda unalipa ushuru kila mwaka, unapewa stika hiyo ya kupeleka gari Kenya. So sasa hiyo ni kama ndo inarudishwa.
Wakati huo ilikuwa na gharama kwa mwendeshaji ama?
Yes. Mwenye gari.
Naam, naam.
So ni kama reintroduction of road license. So hii road license itakuwa ikilipwa at 2% of the value of the car. So kama gari yako ni worth 1 million shillings, utalipa 2% ya hiyo amount.
20,000.
So every year.
Ambayo ni 20,000 kwa mwaka.
Yes, 2.5%. Eh? So maximum amount 100,000, minimum amount 5,000 shillings. Itakuwa ikilipwa wakati una renew insurance ya gari yako. So unaenda kwa insurance company, unakata sticker ya insurance na unalipa road license. Road license sasa inapelekwa kwa serikali.
Ninavyofahamu mimi, insurance ya magari ni aina tofauti.
Yes.
Je, kuna athari hapo? Na je, kuna wengine nimesikiza wakihoji katika mitandao kwamba huenda ikapelekea watu sasa kutogharamia kwa mfano ile wanaita comprehensive, kwa sababu ya gharama yake arudishe chini, na hiyo itakuwa na athari gani kwa mwendeshaji
So minister amepewa power ya kudetermine value. So anaweza tumia age ya gari, anaweza tumia type of car. Vile anafanyanga gari zikikuja Kenya for customs purposes. So the same formula ndio inaweza tumika. CC ya gari in terms of power rating ya gari kama ni electric car, hiyo ndio inaweza tumika kufanya valuation so that wanaweza kuwa na harmonized system ya kuvalue. So wanaweza sema Toyota Vitz ya 2015, yes, so much CC, 900 cc itakuwa ikilipwa road license ya this amount.
mpaka muda fulani?
So kutakuwa na uniform formula that the commissioner na minister wamepewa kuwa na hiyo power ya kutengeneza valuation.
Mwisho tu, kunaweza kuwa na pengo ambapo wenye kampuni za kutoa insurance kwamba wakateka advantage kwa mwendeshaji gari ama mnunuzi ama kitu kama hicho.
Hapana, sioni pahali anaweza take advantage. Yes. So the only hadhari naona itakuwa increased cost to the mwenye gari. So inaweza discourage watu kulipa hii license because itakuwa gharama kubwa sana. So unaona watu already tu wana insure gari for third party because bei yake ni kidogo as compared to doing comprehensive.
Ni kidogo. Comprehensive. No.
Na hii value almost ni kama comprehensive insurance. So watu wale walikuwa wakifanya premium financing for insurance purposes wanaweza kuwa discouraged. So watu unaweza kuta watu wakiwa na more idle vehicles. Yes.
No.
Na pia hii athari ingine ninaona hiyo sheria inaweza kuwa ni unconstitutional because iko under the Income Tax Act. Kwa Income Tax Act ina target ku tax income. Hii motor vehicle tax ama road license, it is not against any particular income. So how do you then tax the value of the car yet it's not an income?
Asante.
So
Nafikiri utatupa ufafanuzi zaidi. Rioba, ni mswada ambao pia umemlenga mwananchi wa kawaida. Wengi sasa hivi wakizungumza watakula mihogo, watakula nduma, watakula viazi tamu au watakula mkate.
Asante Nimrod kwa kunikaribisha katika kipindi hichi, kwa sababu sisi ndio macho ya wananchi.
Bila shaka.
Mimi nitaanza kwa kusema hivi. Kwanza nitaanzia mambo na benki, nije mambo na vyakula.
Naam.
Mimi nafikiri kwa kipindi kilichokwisha ambacho ndio kinamalizika nafikiri chini ya siku 30 zinazokuja, serikali ilijaribu kuweka mapendekezo mengi kwa ajili ya mswada wa fedha.
Naam.
Na mswada wa fedha ule walichokuwa wakikadiria nafikiri hakijatimia. Sasa wamekuja na mbinu nyingine ambayo mbinu hii nayo wanataka makadirio ili waweze kufikia ile target walikuwa wanaitaka. Sasa mimi na nani kwa wananchi kwa ujumla, kitu wanachojaribu kuuliza ni kwamba kama target ile hawakuweza kuifikia au ni kama waliifikia, wamefanya nini na ile kodi ambayo walikusanya? Kwa sababu tukiangalia kuna sehemu nyingi ambazo Kenya hii watu wanapata shida, lakini kodi wanakusanya kwa wingi kiasi kwamba imefikia sehemu maduka yanafungwa, biashara zinaanguka, na tunapoelekea biashara zitazidi kuanguka zaidi. Naye ndugu yangu hapa anakusanya ushuru, labda anaweza akatuambia mambo kama hayo. Lakini kuna jambo lingine ambalo nimelichunguza kwa undani. Hebu angalia kwa mfano, KRA wanasema watakusanya, watachunguza mpaka hizi pesa tunaweka kwenye M-Pesa ili ziweze kukatwa ushuru. Hebu angalia Wakifanya hivi wanamlenga nani? Wanamlenga mwananchi wa chini asiyekuwa na kipato. Na ndio maana nimesikia kwa tetesi kwamba wataanza na limiti fulani ili wawapige hao. Sio kwamba wataanza na limiti fulani kwa sababu ya kujipatia kodi. Kuna watu watawatarget ili waweze kupata ile idadi wanayoipata. Sasa swali langu ni, sasa hivi tukiangalia hali jinsi ilivyo kulingana na mafuriko ambayo tumepata, kuna watu tunavyoongea sasa hivi mvua imewafagia kabisa, hawana bath, hawana ID, fedha walizokuwa nazo ndani ya nyumba wanataka kuwapelekea watoto shule zilifagiliwa. Walipo wanapiga akili ni jinsi gani watapata pesa za kuwapeleka watoto shule. Ndani ya siku 30 zijazo mapendekezo haya yapitishwe na bunge letu hili. Ina maana yakishapitishwa, ina maana yataanza mara moja. Huyu mtu wa chini ambaye kwa hivi sasa tunavyoongea, ili arudi katika hali yake ya kawaida anahitaji miaka 3 mpaka 5. Utakuwa umemfikisha wapi? Au utakuwa umempiga kiasi gani anafika sehemu anakwama? Angalia mambo na nyumba. Nyumba saizi tunavyoongea, ukisema utataksi nyumba ilikuwepo inakuja hii imeongezeka, hii imeongezeka, hii zimekuja zimekuwa nyingi. Wale wanaumia bado ni mwananchi wa chini huyu ambaye kupata pesa imekuwa kidogo ni shida. Kwa hiyo serikali inatakiwa ifike sehemu ibuni njia mbadala ya kutengeneza pesa. Ukiangalia hata leo nimeangalia takwimu zinaonyesha kwamba Wakenya wale wako ambao wako nje ya nchi wametoa 1.4 mwezi huu uliokwisha, 1.4 bilioni. Ina maana na kule napo kuna shida. Inatakiwa serikali itafute mbinu mbadala za kuingiza fedha kuliko ni kuwakandamiza wananchi.
No.
Hebu angalia kwa mfano benki. Ngoja nije kwa mfano benki, bado kuna swali nataka nikwambie kuhusu benki.
No.
Sasa hivi nafikiri Benki Kuu ya Kenya, nimekuwa kidogo kwenye mkutano wao ulifanyika juzi Bomas, tulikuwa tuna discuss mambo kama haya. Ni jinsi gani wabadilishe sheria ambazo kidogo ni kandamizi ili wananchi ziweze kumfikia aweze kupata mikopo kwa uzuri.
No.
Sasa hivi tuna CBD nyingine iko hapa. Hii CBD kwa sheria zilizopo sasa hivi za benki, wao wanakaa na pesa ndani, hawataki kuzileta kwenye mabanka. CBK, Central Bank of Kenya, wangetafuta plani ya kuondoa urasimu uliopo ndani ya taasisi za fedha ili watu hawa ambao ni CBD wanajulikana, si kwa mnavyosema CBD mnafikiri mnajua. There is another CBD hapa kona kidogo. Watafute mbinu watu wasikae na pesa ndani, warudishe benki ili mzunguko ule wa fedha uweze kuwepo. Lakini wale watu wakikaa na pesa ndani, ndio unasikia watu wanasema money laundering, utakatishaji wa pesa. Sasa hivi ninavyoongea na wewe, kuna watu wanabadilisha pesa kwenye hizi boda zetu zote, hawaweki pesa hizi kwenye akaunti za Kenya, wanaweka akaunti za jirani. Mfano mimi nilikwenda nilikuwa nataka pesa, unaweka hivi, wanakuambia tunaenda kuchukulia pesa Arusha, tunaenda kuchukulia pesa Musoma, tunaenda kuchukulia pesa Iganga, utaenda kuchukulia pesa wapi? So hapa ni mabadiliko yawepo ili tuone ni jinsi gani tunatoka kwenye shida kama hii.
No. Zuia hapo. Dadangu Immaculate, najua umekuwa mshauri wa rais hata wakati wa kampeni na pengine hivi sasa. Kuna ushuru ambao serikali inapenda kuanzisha katika vitu ambavyo vinatumika katika kukabiliana na kwa mfano mbu. Kuna kitu kinaitwa mosquito repellent materials. Je, hii ina athari gani katika vita dhidi ya ugonjwa kama malaria kwa mfano, wakati ushuru unapoongezwa kwa vitu kama hivi?
Asante Nimrod. Na kabla sijaanza, natamani kutoa rambirambi zangu kwa familia ambazo zimepoteza wapendwa kwa sababu ya mafuriko. Kama Wakenya, I think ni muhimu tumepewa lesson na nature kwamba ni muhimu tuanze kuzingatia mazingira yetu na kuyalinda. Lakini kwa wale ambao wamepoteza, wale ambao vitu vyao vingi vimekwenda, tunaomba kwamba waweze kuzipata, na pia wale ambao wamekufa tunawaombea wakae mahali pema peponi. Sasa hebu tuangalie kaka kwanza, mbona ushuru? Manake tunaweza kuwa tunakosoa hii sera ama hii mswada ambao hujafika, ni mswada haujafika kwenye bunge, lakini ina nia ya kufika. Alafu tuweze kublock wa Kenya waone labda kuna vitu ambazo kila kitu ni kibaya. Sisi kama viongozi ni vyema tuangalie kwanza basics. Na mimi napenda kwanza yule seneta wa Wa Busia amerai wananchi kwamba someni kwanza hiyo mswada, someni muielewe, ndiposa hata mnapochangia mnapata kuielewa. Lakini yule mama ambaye anatusikia, yule kijana, mbona tunatoa ushuru? Ushuru ni muhimu, ndiposa tunawiri na pia zile huduma ambazo tunazihitaji kama Wakenya, iwe ni elimu, iwe ni afya, iwe ni barabara, ziweze kutekelezwa. Ushuru ni jinsi moja ya wewe pia kuwajibika kama kiongozi, kuwajibika kama mwananchi ili usaidie nchi yako. Kutoa ushuru ni mkataba kati ya serikali na mwananchi. Maanake mwananchi anasema nahitaji huduma fulani, naye serikali anasema nitatoa hii huduma iwapo unafanya nini? Unatoa ushuru. Na katika mtazamo wangu ni kwamba serikali imefanya udadisi wa hali ya juu. Haiwezi fanya, ukitengeneza kitu kama sheria huwezi amka tu bila kufanya kama ni utafiti. Na utafiti unaonekana ambao unafanywa, ya kwanza ni kwamba maisha imeenda juu. Na vile maisha imeenda juu pia kila kitu kimeenda juu. Na si hapa peke yake, tunajua ni kila mahali. Na ni vyema kwamba tuangalie tutakadiriaje mwanzo deni ambazo tunazo. Pili, sisi kama serikali kwa mfano tuliambia wananchi kuna mambo ambayo tutawatekelezea. Tatu, tutawezaje pia kuwezesha kustahimili kama nchi bila ya kuombaomba. So hayo ndio mwanzo background ya kwa nini serikali inaleta ushuru kadha wa kadha. Na pia sasa yenye umeuliza ni kwamba hizi vitu ambazo wamependekeza, kwangu ni mpendekezo. Hiyo ndio inahitaji kutoa ile wosia ama kutoa ile mahanja ama kutoa ile kuibua labda swala ya watu waanze kuzungumza sasa. Kama ni mambo ya kwamba mambo ya mbu, sisi tunatoka eneo ambao mbu ziko nyingi. Hapo ndo watu wa Trans Nzoia ama watu wa wapi watakuwa waangalie, je, tukianza kutoza ushuru kwa vitu kama hizi, huenda watu hawataweza kujihikimu na huenda masuala ya malaria, the fight against malaria inaweza kuwa lost. So ni hali ya kwanza tuangalie hii sera ama pendekezo, alafu tutoe pia mwelekeo wetu.
Kauli zako nazipenda. Nataka kuja kwake Martin Chomba, lakini namuona Muriu kidogo ataka kuongezea pale, nafikiri dadangu Immaculate aligusia.
So mosquito repellent and input za kumanufacture mosquito repellent zinakuwa introduced into the list of exempt items.
Kwa kifupi tena.
So under the list of exempt items inamaanisha wanatoa VAT on hizo item mbili, repellent na inputs of na raw materials za kumanufacture. So effectively the price ya mosquito repellent itaenda chini. So itakuwa more affordable kwa the user.
Je, inagusia pia vyandarua vya mbu
Pana, sijui ama hasa mosquito repellent itakuwa bado ni net, kwa sababu kusema nets.
Haipo.
Nets zinakuwaga treated
Yes.
Yes.
na hizo repellents.
na repellent? Okay.
So inaathiri net pia.
Asante kwa ufafanuzi. Bwana Chomba, tuzungumzie sekta ambayo wewe unaiwakilisha kwa muda mrefu. Tueleze kuhusiana na masuala ya kila mwaka ambapo serikali inapania kukusanya kodi zaidi ama ushuru zaidi kwa sababu ya manufaa ya kama vile dada yetu alivyosema, kuwa na maendeleo katika sekta ya mafuta kwa mfano. Mwaka huu wa kifedha unaokamilika baada ya mwezi huu kukamilika, sekta hiyo imechangia vipi katika uchumi wa taifa? Ndiposa tuanze kuangazia ushuru mwingine ambao unatozwa katika bidhaa zingine utakuwa na manufaa gani?
Asante sana Nimrod, na pia mimi kama dadangu mwenye amenitangulia, nataka pia kusimama pamoja na wale wameathiriwa juzi, na kama chama na wale watu tuko katika hii sekta ya mafuta, tumefungua nafasi kwamba tunajaribu kukusanya kusanya ile kidogo bado mtu ako nayo, kama uko na unga moja mbili at least, ama nguo yenye hauvai, tusaidie dada zetu na ndugu zetu wenye wameathiriwa, kwa sababu mikasa ukuta kila mtu na hujui kesho ni nani. Leo ni wao, kesho ni wewe. Kwa hivyo ningetaka kuwarai wa Kenya wasimame na hao wenye wameathiriwa na hii mafuriko. Kuja kwa swali lako Nimrod, ni kwamba tunajua kwamba mafuta katika nchi za ile tunaita third world countries, na Kenya is one of the developing economies, ni kwamba mafuta ndio the lowest hanging fruit kukikuja ni mambo ya taxes. Na kwa hivyo nitakuwa nikisema ukweli nikisema kwamba mafuta ndio Mojawapo ya ile imechangia katika ushuru wa Kenya kwa pakubwa sana. Pasipo mafuta sijui itakuwaje kwa kukimu mahitaji ya uchumi wa Kenya. Na ningetaka kuangalia kwamba katika mafuta kuna kitu tunaita road maintenance levy. Kuna hii levy huwa inatoshwa katika mafuta ya barabara na it's part and parcel ya ile kuchangia sana na unapata kwamba katika huu mswada wenye tuko nao sasa, wakati tunakuja kuleta hii inaitwa motor vehicle tax, ni kwamba wakati road levy ilikuwa inawekwa, nafikiria ni ule waziri wa zamani wa fedha alikuwa anaitwa Amos Kimunya, alikuwa anasema kwamba ilikuwa wakati tulikuwa tunaondoa the road license na hizo vitu zote, walikuwa wanasema kwamba tunafanya compliance inakuwa ngumu then so ikakuwa sasa kuiondoa ni kufanya kwamba the compliance ikuwe rahisi. Kwangu napata kwamba huu mswada tukifika mahali ya hii tunasema motor vehicle license na itakuwa inachukuliwa ama inakusanywa through the insurance bodies, unapata kwamba tutakuwa effectively tumepeleka bei ya gari ya juu, kwa sababu ku maintain gari itakuwa juu, kwa sababu insurance already inaenda karibu 4%. I am not very sure, but it's around that range. So tukiongeza ingine 2.5 inakuwa karibu 6.5, na hiyo inaweza kuwa na athari ya kwamba itaathiri sekta yangu, ni kwamba watu wengi wataacha magari nyumbani kwa sababu wengine watashindwa kulipia hiyo gharama, na wakilipia wengine utapata sasa watakuwa wamerudi default kwa ile tunaita third party. Lakini tena kutakuwa na msukumano na makampuni zenye zinafanya kufanya financing, kwa sababu wanahitaji kwamba ulipe comprehensive, lakini bei inakuwa juu. Kwa hivyo nafikiria like vile dadangu amesema, huu mswada unaibua kwamba watu waweze kujadiliana, kwa sababu hakuna mwenye ako na maarifa yote. Hii ni mambo yenye wenye wanapanga hiyo maneno wanafaa kuangalia waone, ingawaje pia kwamba kwa hii mswada, Bwana Nimrod, kuna vitu zingine nimepata kwangu naona kwamba zitasaidia pia katika uchumi, na mmojawapo ya hizo vitu zitachangia ni kwamba vitu kama withholding, remitting ya withholding kwa wale wenye wanafanya vitu kama manufacture ya liquor, wameambiwa badala ya kuremit every 24 hours unaweza remit within 5 days ya kuchukua.
5 days
Hiyo ni kitu moja naona inachangia sana, inakuwa ni mzuri. Alafu ile kitu ingine tunafanya tax return. Ile unaenda ku refund ya tax kutoka kwa KRA, nayo kwamba ime include so many other things other than income tax, all other refunds be within 6 months. And I think hiyo ni kitu wanauchumi na auditors watakubaliana kwamba ni kitu inaweza saidia sana kwa wenye biashara, kwa sababu imekuwa ikitufinya. Tena regularizing of VAT pia nayo inakuwa pande ingine inasaidia, ingawaje bei ya kitu kama mkate ama maziwa inaweza enda juu, lakini tena nayo inatandaza kwamba you are not oscillating. The only biggest problem mimi ningesema kwa hii mswada nikiulizwa ni kwamba kuna mabadiliko inafanyika kwa sekta zingine na ina send a signal kwamba we don't have a very a tax regime yenye haibadiliki sana. Unajua hiyo oscillating, mwenye anataka kuja kufanya kazi ama kuwekeza Kenya anaangalia vitu, mojawapo zenye anaangalia ni kwamba how stable is the tax regime. Inaweza kuja niwekeze Kenya, kesho tax yenye ilikuwa haiko ikanifanya nije tena iongezwe. Kwa hivyo ningetaka kuwarai wenye wanafanya hii mswada, wanaipiga mshasha, waangalie kwamba tukue na ile stability ya tax regime, predictability. I think that is the word kwa wale watu wanafanya uchumi.
Asante sana. Bwana Ramogi, mtazamo wa mwanauchumi kama wewe ni kwamba kwa serikali kupandisha ushuru ama kuondoa katika sehemu nyingine ni katika kuhakikisha kwamba inakusanya kiwango fulani cha fedha. Tupe mtazamo wa mwaka huu wa kifedha unaokamilika na mtazamo wa mwaka huu wa 2024 2025, mapendekezo yake, kwani serikali inataka kukusanya kiwango gani hizi fedha? Pili, zungumzia kuna sehemu ambayo operators of digital platforms ama wale wanapata pesa kwa kutumia mitandao ya kijamii kutengeza content, iwe ni masuala tofauti. Sasa hivi watakuwa wanatozwa 20% ya ushuru kwa watu ambao ni wanatoka nje, si raia wa Kenya, na 5% kwa wakazi wa Kenya. Hii italetea serikali manufaa gani hasa katika ushuru huu?
Asante, sijui kama utaniruhusu angalau ni comment kidogo.
Sawa, ni sawa, ni sawa.
Kwa mara ya kwanza nafikiri nitatofautiana kwa kipengele kimoja na ndugu Chomba.
Na bwana Chomba. Inakubalika.
Hatujawahi tofautiana, lakini leo
Inakubaliwa.
Inakubalika. Inakubalika.
yeye unajua anaangalia the micro kwamba hii motor vehicle tax itaathiri yeye pamoja na members wake kwa sababu hatutanunua mafuta zaidi.
Naam.
Mimi nikiangalia the macro naona kwamba ina afadhali hiyo ushuru. Nafikiri mimi kama mwanauchumi naisupport na naisupport hivi. Unajua hii maneno ya road maintenance levy inatozwa kwa mafuta.
Naam.
Kwa hivyo hata ingawa mimi pengine naenda kununua mafuta ya diesel kutumia kwa generator ya kupump maji, pia na bado nalipa road maintenance levy ingawa situmii barabara kwa muda huo. Hata ingawa pengine ninaenda kununua mafuta ya generator kutumia kanisani, basi nalipa road maintenance levy ingawa sijatumia barabara kwa muda ule. Kwa hivyo tunataka ushuru ambao una affect yule mtu anayenufaika na shughuli ile zaidi, na mtu anayenufaika na barabara zaidi ni mtu ambaye ako na gari. Na kwa sababu tuko mahali ambapo wakati ule walipouondoa ilikuwa na manufaa mbili. Manufaa ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba management inakuwa rahisi. Manufaa ya pili ilikuwa ni hakukuwa na magari mingi. Tunahitaji as a community, kama pengine watu wa Trans Nzoia wanahitaji at least kwa village kuwe na gari mbili tatu in case of emergency wanaweza enda hospitali.
Kweli.
Na nafikiri dada Shamala atakubaliana naye kwamba saa hii karibu kila mtu akona gari, chifu si peke yake ako na gari. Lakini sasa wakati sasa magari ni mingi, sasa tuangazie, okay, kuna watu wako na gari imekaa nyumbani anaitumia mara moja kwa mwezi. Serikali ipate pesa kwa ile gari ama uiuze kwa yule ambaye anahitaji zaidi for productivity. Kwa hivyo hiyo motor vehicle tax naikubaliana nayo. Digital services tax hapa kuna kizungumkuti. Na kizungumkuti kidogo inakuwaga ni hiki kitu tunaita enforcement. Manake the digital environment is a one world village. Mtu anaweza kuwa anafanya biashara na tunatumia website yake hapa Kenya, lakini jamaa ako somewhere in Germany ama ako South Africa ama ako Indonesia na ananufaika na hii biashara. Kwa mfano, mimi naweza nunua kitu eBay na eBay hata haiko Kenya, iko kwingine, lakini nimelipa na nimepata ile bidhaa nataka. Na wacha hata physical products, kuna ile digital training, e-learning ambayo unaweza lipia hizi website ambazo ziko na e-learning, unalipia na unasoma na umemaliza. Mtu kama yule ni ajisikie tu kwamba anataka kumpa treasury tax, lakini enforcement kama treasury ndio sasa wapata ile tax inakuwa almost impossible. Kwa hivyo ni kitu ambacho mimi ninaona ya kwamba itakuwa ngumu zaidi, lakini upande ule mwingine pia kunazo sehemu za digital services tax ambazo zinahitaji ku attract tax. Kuna watu hawa wanaitwa content creators
Content.
Content creators, yeah.
na bloggers. These guys are making millions of money, but there is no clear tax regime ambayo ina manage hiyo. Kwa mfano mtu anapata milioni 2, milioni 3 kwa mwezi. Kwa hivyo it is necessary ya kwamba we tax that regime. What I hope ni kwamba haitakuwa exorbitant na non-progressive, iwe iko with the right proportion.
Naam.
Ya mwisho ulikuwa umeniuliza kuhusu overview ya hii mwaka imeisha na my expectations ya mwaka unaokuja. Kama kawaida ukiweka tax juu zaidi, compliance inakuwa shida na collection pia itakuwa chini.
Naam.
Kwa hivyo kuna targets ambazo walikuwa hawaja meet.
Na nafikiri tuliona, nikiongezea tu, tuliona kwamba katika mwaka wa kifedha unaokamilika ni kwamba kwa kuongeza ushuru katika sekta tofauti, Tuliona wafanyabiashara wakapunguza aidha biashara, bidhaa wanazonunua. Kwa hivyo inakuwa vigumu kwa mtoza ushuru kukusanya kile alichotarajia. Nafikiri hilo ni swala tumelizungumzia hapa wakati fulani.
Mara mingi Kwa sababu mimi nafikiri nilikuwa hapa nikajiita nabii, nikasema kwamba as the Lord lives hii target yao ya ushuru hawataifikia.
No.
In fact wataenda chini zaidi. Na as the Lord lives, hii prophecy yangu, nabii wangu umekuja kutimia.
Nitampa mshauri wa urais. Lakini Muriu, kwa kuongezea pamoja na hilo, nataka nifahamu kwa hawa digital creators, kuna yule kama alivyosema Bwana Ramogi kwamba kuna mmoja aweza akatengeza kati ya milioni 2 milioni 5 kwa mwaka. Kuna mwingine akatengeza pengine shilingi 20,000, shilingi 200,000. Kwa kumtoza ambaye ni Mkenya kwa mfano 5%, je, inakwenda sawa na yule anayetengeza milioni 2 milioni 5 sawia na yule anayetengeza milioni ama 200,000 na pia wa kigeni? Maanake naona kuna tofauti kubwa hapo.
So reason wameleta hiyo withholding tax ya 10, ya 5% for watu local na 20% ya watu foreign ni kuharmonize the tax rates. So kama mimi accountant nikitoa invoice kwa Citizen for providing tax services, nitakatwa 5%. So digital content creators now on the other hand wako wakitolewa that 5%. Yet ni kama professional tu kama mimi. So na uki-employ a foreign digital content creator, on the other hand you employ a foreign accountant to provide you the accounting services. Digital content creator akuwa akitolewa withholding tax at 20%, yet the other professional akuwa akitolewa 20%. So to harmonize, na pale definitions zilikuwa cross-cutting, kulikuwa na places where like softwares, you'll find kulikuwa hakukuwa clear whether you pay 5%, you pay 1.5%, to ensure that there is harmony. Auchagui ile tax rate iko more favorable to you, because ilikuwa ina create an unfair tax environment. To remove that unfairness, sasa all these people, digital content creators, wamekuwa placed in the same stead na other professionals, other consultants, other people who use the mind to create wealth. Watakuwa wakilipa the same tax rates.
Asante.
So watakuwa na unfair advantage. Yes.
Asante. Naambiwa tuende mapumzikoni, lakini tutakaporejea mimi nafahamu Shamala, wakati wa kampeni, nakumbuka kuna wakati sijui kama ni hisia za kampeni, Rais William Ruto akiwaambia Wakenya kwamba hakutakuwa na malipo ya kupigia simu, lakini sasa ni tofauti. Hilo ni swala nataka tuje tulizungumzie. Ilikuwa ni kampeni tu ama sasa ameona kuna sehemu ambapo lazima pia Mkenya aweze, kwa kuwa anatumia simu sana za rukono na kadhalika, kuweza kutoza ushuru zaidi. Mtazamaji, tunaendelea kuzungumzia mswada wa 2000, mapendekezo katika mswada wa fedha 2024 2025. Usiende mbali, tunarejea hivi punde.
Nimrod Taabu, mswada wa kifedha mwaka 2024 unazidi kuibua hisia mseto kutoka kwa Wakenya kabla mswada huno kuwasilishwa rasmi mbele ya bunge au katika bunge Jumatatu hii ama hivi leo, ili mchakato huo rasmi kuanza rasmi, kuona ni vipi mswada huu wa kifedha kama kweli utakuwa unafanikishwa au utakuwa unafanyiwa mabadiliko yoyote yale. Lakini katika mapendekezo ya mswada huu wa kifedha, hazina ya kitaifa inapendekeza kuwepo na ongezeko la asilimia 16 kwa mkate, huku ongezeko la asilimia 10 ikiwekwa kwa pikipiki na asilimia 2.5 ikiwekwa kwa magari, hivyo ikiashiria kwamba kila anayemiliki gari atapaswa kulipia ongezeko la ushuru wa asilimia 2.5 kwa mwaka, kwa mkate asilimia 16, kwa wale wahudumu wa pikipiki asilimia 10. Je, Wakenya wana maoni gani kuhusiana na mchakato huu mzima? Utajitambulisha, maoni yako ni yapi?
Kwa majina naitwa James Lelemunyo, mkazi wa Samburu County.
Kuna jambo ambalo ninaona ya kwamba imekuwa kero kwa kama sisi wa Kenya, ingawa tunaona ya kwamba uchumi imepanda kila kukicha. Tunapojaribu kusema ya kwamba kuimarisha uchumi, hamtaimarisha uchumi kwa kupitia kututosa ushuru wale watu wa chini kama bodaboda. Maana tunapoangalia bodaboda ni watu kabisa, mtu kwa mfano anaenda anapata pikipiki ya ile anatumia ni ya mtu mwingine, ni ile ya kukomboesha. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba wakati watatosa mkate ushuru na wale watu wa bodaboda, ni kama serikali imefeli ahadi zake iliyoahidi wa Kenya, kwa sababu iliahidi kwa Kenya ya kwamba itaimarisha uchumi, itawapatia kazi. Kwa hivyo inaonekana ya kwamba serikali ama kiongozi wa serikali ameanguka kabisa mtihani, kwa sababu ya kwamba alisema ya kwamba ataangalia mama wa chini, mama mboga na mtu wa bodaboda, ndio ilikuwa ndio sura yake kamili kama watu wa asala. Kwa hivyo mimi ningesema ya kwamba hiyo jambo likataliwe kabisa, kwa sababu wanapoongeza hiyo 16% kwa mkate ni kumaanisha ya kwamba yule mtu wa chini hataweza kukula mkate. Mkate itakuwa ni ya matajiri na tena ya pikipiki itakuwa ni ya matajiri. Kwa hivyo hiyo ni njia ya kwamba ya kutuondoa katika biashara ile tunafanya. Kwa hivyo hiyo nimekataa.
Asante. Na ndugu yangu Jonge hapa, wewe kama mhudumu wa pikipiki, Rais William Ruto katika kampeni zake za mwaka 2022 alisema analenga kuwainua mahasla wa wahudumu wa pikipiki na mama mboga. Ongezeko ya ushuru wa 10% kwenu ninyi kama wahudumu wa pikipiki mnapokeleaje?
Kwa majina yangu ni Duncan Lenguyo, mimi ni mfanyi bodaboda Maralal. Maoni yangu ni kwamba sisi kuongezewa hiyo ushuru, hiyo ni kutuumiza kabisa, kwa sababu sasa kwa upande pia ya mafuta still tunaumia bado, ndio hiyo pikipiki wametuongezea ushuru. So si hatuoni serikali ilikuwa ya bottom up, lakini hatuoni kama inatusaidia kabisa.
Ongezeko la 16% kwa mkate.
Nakataa kwa sababu kitambo ulisema ni bottom up. Saizi hatuwezi kubaliana naye kwa sababu mama anaweza akamwachia mtoto mkate, sometimes hiyo ndio itakuwa lunch time, so itakuwa ngumu kwa mama kununua hata hiyo mkate. So hiyo mswada wa kuongeza 16% haitakubalika.
Nimrod Taabu, tumemwona hapo jana mwenyekiti wa kamati ya makadirio ya bajeti bungeni ambaye ni mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akisema kwamba katika mswada huu au mchakato mzima wa mswada huu wa kifedha mwaka 2024 maoni ya Wakenya yatapewa kipaumbele ili kuona kuwa maslahi yao yanaweza kupewa kipaumbele na maoni yao yanaweza kutendewa haki. Basi tunasubiri kuona mchakato mzima kama kweli utakuwa unafiki hili ama utakuwa unatilia ntaa masikioni na kuwapiga Wakenya kisogo. Niruhusu nitie kikomo.
Tunaomba ya kwamba wakati wanasema wanaongeza ushuru kwa bidhaa, kama tunaona kwamba hata tunasema ukinunua mkate hiyo pesa ushuru unaongezeka pale. Sisi tunaumia, pesa zetu ni kidogo sana. Hatujui kwamba iwapo sisi kama wananchi wa kawaida, iwapo hizi finance bill kulingana vile wabunge wanaongelea, tunaona ya kwamba inaenda kupitishwa, sisi walimu wa JSS tutaumia zaidi. Ndio maana tunasema tusipojitetea saa hizi tutaumia zaidi, kwa sababu tunaona ya kwamba ukisema ushuru unaongezeka na sisi mshahara wetu ni ule ule tu, hakuna kuongezeka, uko hapo, badala yake unaendelea kupunguka, kupunguka, kupunguka. Tunalipa kama sisi tunapokatwa NSSF tunalipa shilingi 1,030. Housing levy tunakatwa shilingi zaidi ya shilingi 300. Ukikuja kama vitu kama NHIF tunakatwa, lakini hata huduma pale hospitalini pia sisi kwetu kama walimu huduma zetu za matibabu ziko chini kabisa. Sisi unaenda unaweza kuwa una shida fulani, wakati wa matibabu ukienda kuona daktari anakuambia kadi yako haiwezi lipia hii gharama, lazima uende kwa mfuko tena. Na unaangalia wakati wa mshahara tunapewa ile shilingi 17,000 haiwezi tosha mahitaji yetu.
Transportation factor, mambo na rent is actually high. The issue of some of us, we are parents, hata kulipa tu school fees hapo shuleni inakuwa shida sana. So in my opinion, I will say that government is good, it's having so many and good initiatives towards the people. Lakini wacha iangalie kwa maeneo kwamba watu watulie kwanza, mafuriko watu watulie kwanza, mambo ya mashamba tumekuwa na issues of fertilizers. Wacha watu watulie kwanza before you come up with something to increase on the taxes. Wacha watu watulie, then we can have an increase on the tax so that you can tax somebody ambaye at least ako na pesa kwa mfuko. Imagine mtu ana pesa, but again you are taxing. It's like you are getting out exactly a lot That this person doesn't have on them in the pocket.
Msipoangalia mambo ya spare part, watu wote ambayo mnaita hustlers wamekasirika sana na hawataki kusikia hata kitu inaitwa hustler. Hiyo serikali wacha ikue inaitwa serikali ya cartels na serikali ya watajiri na serikali ya wenye wako nazo. Kama hamtashukisha hiyo bei, hamtashukisha bei ya spare parts, na hii tunaambia wabunge wetu, hiyo bill ikikuja kwa bunge, tafadhali you shoot it down on arrival. You should not even discuss kama one, spare part ya pikipiki itashukishwa chini na two, pombe itaendelea kuwa chini na mkate ikuwe juu. Hiyo sisi kama wananchi wa chini tunasema it is an upside down priority.
Naam, hisia za wananchi hao kuhusiana na masuala ya mswada wa fedha uliopendekezwa mwaka 2024 2025. Immaculate, mapendekezo katika mswada huu kama tulivyosema hapo awali ni mapendekezo. Kitu gani mwananchi anahitaji kuchukua kama mchakato kuhakikisha kwamba maoni kama yale ameweza kuyapitisha ili hata kama serikali, maanake najua kuna vingine ambavyo huandikwa na serikali huja ikaondoa ama ikaongeza namna hiyo. Kitu gani ambacho unamsihi mwananchi afanye kuweza kutoa maoni yake zaidi?
Nashukuru sana kwa hiyo swali. Maanake sasa hapo ndo sisi wananchi tunahitaji kuweka mkazo. Ya kwanza venye nimesema ni kuisoma. Alafu na pia natamani ile ministry, sijui kama ni ya Treasury, ile ministry ambayo ndio imeweka haya mapendekezo, iwe na bajeti mwafaka ya kufanya civic education, na pia itoe wataalam mbalimbali, naona wengine wako hapa, waende mashinani waelezee wananchi kwa lugha ambayo wanaelewa.
Na bila shaka no.
Lugha si ya Kiswahili na Kizungu, lugha ya Kidigo, Kiluya na kadhalika. So jambo la kwanza ni kwamba mwananchi kwanza ajue kuna pendekezo kama hii. Kwa mfano venye umeuliza swala la kupiga masimu na digital services, na inasemekana kupitia kwa wale wataalamu wanasema hiyo ndo mahali moja ya kwanza serikali inapata pesa nyingi sana, waona, kuliko hata sasa swala la kinywaji, sigara, maji. Ni kwamba hizi mambo za airtime imepea serikali angalau pesa nyingi sana kuliko hizi bidhaa zingine. Lakini serikali pia inahitaji kukua na ile, na iko hivyo humane, iwe na utu, na kuonyesha utu ni kwanza kupelekea wananchi hii mswada kama vile tulifanya katiba. Wajua katiba ilipigwa, ilichapishwa na kila mtu alikuwa na katiba kwenye boma lake. Hii mswada ni kuhusu fedha zao, fedha za mwananchi. Basi ni vyema sana iwapo tunaweza pewa kama wananchi katika bunge la mwananchi, katika makanisa, waanze kuelewa ni gani inatufaa na ni gani inatufinya. Na ile inatufinya ni wajibu wa serikali kuja kusema inawafinya kwa sababu tunahitaji. Waona? Na vile nilivyoanza nilisema swala la ushuru ni social contract baina ya mwananchi na serikali. Serikali yafaa ikuje ituelezee, sije ikaweka ile on our throats. Wajua mimi niko kwenye serikali lakini natamani sije kwamba ni lazima.
Kalazimisha ama kukandamiza.
Hapana, tusilazimishe. Tuwe na ile nafasi ya kuwapa wananchi muda wazungumzie haya. Mwisho wananchi wasije wakategemea kwamba viongozi somo zetu wenye wako kwa bunge wanaelewa hata mswada.
Asante.
Twaelewa. Ni vyema wafanyeje pia wawaite kule nyumbani, wawaelezee, hebu tuelezeni kabla mjapitisha hii mswada inamaanisha nini. Naam.
Asante sana.
Nimrod, nataka kuongezea kitu kimoja hapo.
Na nifululize na swali hili kwamba ukitaka mtu atoe ushuru zaidi, mpendeze kwa kumuonyesha ushuru uliotoa mwaka uliopita umeutumia namna gani. Nataka pia tuchambue swali hili.
Ndio nakuja hapa, nataka nikuelezee hivi nani bwana Nimrod.
Naam.
Umesikia dadangu hapa amesema wahusisheni watu. Kwa mfano mimi nimekuwa nikihudhuria vikao vingi vya public participation, nikiwa tunaenda kuchangia mada za aina tofauti tofauti. Ukiangalia mabunge ya wazalendo, mabunge ya wananchi, mabunge tofauti tofauti ambayo yako nchi hii yanapenda kuhuzunia shida ile tulionayo, ambayo tumekuja kugundua shida inatokea wapi. Wale watu ambao wanakwenda kwa ajili ya kusikiliza mawazo ya watu wale, maybe inawezekana hawana uelewa.
Sasa wanapokuwa wanajaribu kuambiwa na wananchi kwamba hapa mnakosea, labda mungefanya hivi na hivi, unakuta wale watu inawezekana labda elimu ile ambayo amekuja nayo akijaribu kuja kutuelezea sisi wananchi, tunavyozidi kumwelezea ni kama tunamchanganya, anakuwa haelewi na haambuli chochote. Mimi ninachosema ni hivi, huu ni mswada bado pendekezwa, haujafikia kwamba tunakwenda kuipitisha kama sheria. Tunaomba wale wote ambao wanakwenda kwenye vikao vya huko chini kwa ajili ya kuelesha hawa watu kidogo wawe na elimu ya uelewa. Wanapofika pale, watakapokuwa wanaambiwa mambo na wananchi huku, kuna wale wamesoma na wanavijua hivi vitu vizuri sana. Kwa hiyo anapokuambia kitu hapa tunaona mungefanya A, B, C, D, at least yule mtu awe naye anauelewa. Anapo notice zile notes zake chini kwa ajili ya kuzirudisha kule zinapotakikana, anakuwa anapeleka kitu ambacho ukimpelekea mbunge anakuwa anaona hapa wameandika kitu hichi kina mantiki. Sasa hapo inakuwa unanyanyukia hapo. Jambo lingine la msingi ambalo ni la muhimu sana, kwa mfano serikali inahitaji ushuru. Kwanza itengeneze mazingira ya kuchukua ushuru huu. Ukiangalia sehemu nyingi ambazo ndizo ambazo zinaweza zikababisha serikali ikachukua ushuru, wakifika pale unamkuta mtu ametoka kwenye serikali ya kaunti, anafika anakanyaga mpaka nyanya, anafanya hivi, anakanyaga mboga, unashindwa huyu hajui kuna watu walilala njaa. Inatakiwa kwanza mtengeneze mazingira ya huyu mama mboga, mazingira ya huyu mtu wa bodaboda anapaki namna gani ili kodi patikane hapa, amefanyiwa mazingira yapi ambayo ni mazuri, kesho na kesho kutwa tutakapohitaji kodi kwake tuweze kuipata. Ninamfurahia bwana mmoja anakuaga ni mfanyabiashara wa, yani afisa wa hapa Starehe kwenye ile nyumba pale mwisho mwisho. Juzi nilimfuata nikamuuliza maswali mengi sana kulingana na mambo ya ushuru haya. Aliniambia hivi, so long as umepata sehemu ambayo haiwezi kuingiliana na mtu yoyote, na wewe kila siku mtu yule anayechukua kodi akija kwako anachukua shilingi 50 50 50 50. Hebu piga hiyo shilingi 50 50 anachukua kwa mwaka, amechukua shilingi ngapi kutoka kwako? Amechukua pesa nyingi. Ukipata sehemu ambayo unajua hii inaniwezesha mimi kupata biashara, hausumbuani na mtu, njoo kwenye ofisi yangu upewe leseni. Ukishafika ukiwa na leseni ile, hata kama wewe ni mama muuza mboga au mama muuza nini, yule mtu anayechukua shilingi 50 akija umuoneshe kwamba mimi tayari na hii, hawezi kukuja kuchukua shilingi 50 kwa sababu tayari mazingira ulionayo yanaonesha kwamba unafanya biashara ambayo ni halali, tayari inaeleweka na ina leseni.
Nipe kauli ambayo dada yetu Immaculate ameishinikiza kwamba Wakenya mara nyingi hatujihusishi katika utunzaji wa mswada wa kifedha na kwamba tunategemea kusikiza sauti. Kabla tuanze kipindi tumecheza taarifa ambapo wanaazimio wanasema kwamba huenda wakafanya maandamano ikiwa ushuru utaendelea kumkandamiza Mkenya. Ina maana kwamba kauli yao itasikika zaidi kushinda mwananchi ambaye anaweza kusoma nakala hii ya mswada wa fedha.
Ndio hapo sasa nataka nije. Unajua kuna jambo moja liko hapa wananchi wengi huwa hawalielewi. Wewe mwananchi unayenitizama, nataka nikwambie kitu kimoja. Kazi ya upinzani ni kupinga, hata kama ni jambo ni zuri. Kwanza tukubaliane, kazi ya upinzani ni kupinga. Mimi ninawaomba hawa watu wote wanaopenda kuambiwa twende kwenye maandamano wahudhuriage hivi vikao. Kwa bahati nzuri siku hizi vinatangazwa kwamba jamani, tutakuwa na kikao Dagoretti, tutakuwa na kikao Westland, tutakuwa na kikao Embakasi Mashariki, tunaomba muhudhurie. Wakihudhuria kwa wingi, unaweza kujikuta kikao hichi kikakufungua mambo mengi, ukaelewa mambo mengi. Unajua shida ile tunayo sisi kama Wakenya, watu hawa wanapotaka kuja kwenye kikao wanataka token. Sasa token isipokuwepo huwezi kumwona mtu. Ninafurahi kwamba tumekaa vikao vingine ambavyo vimepita karibuni vitatu vinne, sasa wameanza kujadili mambo ya token, ili mtu anapokuja kwenye kikao kile, kwa sababu anakuwa amepoteza muda, apewe token, ndio at least maji ya kunywa awe nayo, arudi sehemu zingine.
Napata kiinua mgongo. Haya, zuia hapo kidogo. Naja kwako, acha nisikize sauti ya Bwana Chomba. Katika mtazamo wa mswada wa fedha mwaka 2023 2024, wakati ilisemekana kwamba mtoza ushuru ambaye ni KRA anatatizika katika kuhakikisha kwamba kuna sekta ambazo ushuru unakusanywa. Ni jambo ambalo nafikiri Rais William Ruto alilikariri kwa muda mrefu. Kuna sekta kama vile sekta za jua kali, kuna sekta ambazo zimeficha lakini zinatengeza mamilioni ya pesa. Mwaka uliopita ama mwaka wa kifedha ambao unakamilika na sasa, tuko wapi katika ukusanyaji ushuru, ama bado ni jambo linashindikana?
Asante sana Bwana Nimrod, ni kama umesoma mawazo yangu.
Jambo moja yenye ningetaka na nimekuwa nikiongea na kila mara nikipatana na wakuu wa serikali mahali ama wenye wanaendesha hizi sera, huwa nawaambia ni kwamba Kenya wale watu wanafanya biashara ni wengi sana. Na shida yenye tuko nayo kama nchi ni kwamba tumezoea mahali pamoja. Tumezoea kwamba nikitaka ushuru naenda kwa Nimrod. Kesho nikitaka ingine narudi kwa Nimrod. Hiyo kesho ingine sasa nilikuwa nasema kwa kizungu we are over milking an already cow, ng'ombe yenye maziwa imeisha. Unaona? Na hiyo ndo inakuwa kwamba inatutatiza na ndo unasikia watu huwa wanalia mara mingi. Nimekuwa nikipendekeza kwamba kama nchi mkusanya ushuru mwenye ni KRA, ile kitu anafaa kujiingiza sana na kujibidiisha zaidi saa hizi ni kuingiza as many as possible, watu wengi kabisa katika tax net, kwa sababu huwa na reason hivi, Bwana Nimrod, kama we ni mwananchi na mahali huko haulipi tax, if you don't pay tax, hata kuongea kuhusu serikali haifanyi, serikali haifanyi, haufai kuongea, kwa sababu hii inafaa kuwa reserve.
Sababu mimi sitoi
Hau participate. So kazi ya KRA ile kubwa zaidi ili kusipokuwa kuangalia vile wanaweza ongeza tax ingine kwa mwananchi mwenye bado analipa tax, ni kwamba wajaribu kuingiza into the tax net watu wengi wakuje na binu. Na binu moja wapo tumekuwa tukiwaambia na nitasema hapa kwa hadhara ni kwamba unaona kila sekta ya economy iko na vikundi vikundi. Mahali ametoka kuna kikundi, mahali auditors wako na kikundi. Hawa ni watu wenye wanaweza changia sana kutusaidia kuongeza tax bracket, lakini nayo ndo iongezeke, tuongeze watu kwa tax bracket juu Wakenya wengi wana haja ya kulipa tax. Ubaya ni kwamba wanahofia. Leo mimi niko na chama naongoza na niko na karibu wafuasi 6,000 na kitu. Tukiongea na wengi wao wananiambia, chairman, mimi ningependa sana kuingia katika tax bracket, lakini niingiapo tu hivi nitakutana na KRA officer mwenye ataniambia tunataka kukufanyia audit 6 years. 6 years ago. Na nimekuwa nikisema kwamba nikaulizwa naweza ambia watu wa KRA watoe through finance bills, watoe a moratorium kwamba kama wewe ni unaingia mpya, wewe hujakuwa ukilipa tax, ndio unaingia sasa, tutaanzana na wewe leo kwenda mbele. Huko nyuma hatutarudi, kwa sababu hiyo kurudi nyuma imefanyia watu wengi sana wakuwe na uoga ya kuingia kwa tax bracket. Na Wakenya wengi, na mimi tunakaa na wao nitakwambia hivi, Wakenya wengi sana wanapenda ama wako na hiyo ari ya kulipa tax, lakini uoga wao ni kwamba, kwa sababu kwa nini? Ukilipa tax ndo unapata tax compliance, unapata formal services kama banking, ndio unaweza kupata loan, ndio unaweza kujiendelesha kibiashara. Wengi wao wanakaa pale chini wamejificha kwa sababu wanaogopa kwamba nitoapo kichwa tu itagongwa.
The same kamoja nimalizie hiyo, kamoja nimalizie, kamoja nimalizie.
Nitakuja kwenu. Ni swala zuri. Nasikia tuende kidogo tu twende Machakos alafu nitarudi tupate muda mzuri wa kuzungumzia swala hilo.
Okay.
Enoch Musi nasikia yuko pamoja na wananchi kuzungumzia kauli yetu ya leo. Enoch.
Naam, asante sana Nimrod kutoka studio. Leo tuko hapa tena katika kaunti ya Machakos ambapo tuungana na wananchi katika mada ya leo kuzungumzia huu mswada wa fedha wa 24/25 katika nchi yetu ya Kenya. Wacha tusikie maoni kutoka kwa wananchi kutoka hii eneo la Machakos. Anza na majina na utueleze maoni yako kuhusu huu mswada wa fedha.
Kwa majina naitwa James Mwendwa, mimi ni mkaaji wa Machakos. Kulingana na maoni yangu kuhusu mswada wa fedha wa mwaka wa 24 23 24 ni kwamba serikali inawakandamiza wananchi. Kwa mfano, ukiangalia bei ya vitu inaendelea kupanda, ili hali vile kuna wale watu serikali inaowafinyilia. Kwa mfano, nimepita mjini Machakos leo nikawapata walimu wanaoandamana wanaopewa mshahara duni. So ile ninayohimiza serikali ni kwamba wanapaswa wakitax watu waongoze pia mshahara kwa walimu. Kwa mfano, juu wanateseka sana. Asante.
Anza na majina alafu pia utueleze hisia zao kuhusu huu mswada.
Kwa majina naitwa Mathias David. Mimi ni mkazi wa Machakos. Chenye ningetaka kusema ni kwamba hii finance bill iangalie sana sekta ya elimu. Kwa maneno ya Nelson Mandela alisema hivi: njia rahisi ya kuua nchi ni kuua elimu. Ukiua elimu, Madaktari watakuwa duni, engineers watakuwa duni na kazi yao itaua wananchi. Kwa mfano, daktari ambaye hajahitimu vizuri, kazi yake inaweza fanya wananchi wafe na inchi iharibike. Elimu ndiye mama ya zile sekta zingine. Kwa hivyo naomba serikali kwa bili yao waweke elimu mbele, waongeze bajeti ya hii sekta ya elimu. Chenye ninataka kusema ni kwamba mwalimu akikosa kuangaliwa, matokeo ya hiyo yote ni kwamba miaka ijayo wale wanafunzi tutafunza watakuwa hawajahitimu vizuri. Kwa hivyo chenye ninataka kusema ni serikali iangalie hii sekta ya elimu na ipe kipaumbele. Asante sana.
Naam, Nimrod hapa naona ofisa ni kama ametoka kwa ofisi, wacha atupe hisia zake kuhusu mada ya leo.
Kwa majina naitwa Winston Mulei, na kuna jambo ambalo nilikuwa natarajia sana kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza kwa mwaka wa pili na bado sijaliona. Kuzalisha wala sio kunyonya wananchi. Kuzalisha ni kwamba wangekuwa sasa wanatoa pesa wanaweka kwa sekta ya jua kali, kwa sekta ya agriculture kutusaidia kuexport, lakini sijaona wakisema mambo kama vijiko visitolewe China. Bado vijiko tunatengeneza kwa jua kali, kila kitu hiko na bado zinatolewa China. Nilikuwa nafikiria kwamba ni bottom up ya kusaidia wale watu wako chini, kama ni mashamba, tukuwe na society ambazo zimepewa pesa kuweza kuzalisha zaidi kwa sababu ya kujenga wananchi ambao wako chini. Jambo lingine linasumbua sana ni mambo ya madaktari na mambo ya kutransfer pesa. Sasa pesa unaanza kuchaji tena, iongezewe ushuru, na ilikuwa inatumwa na 32 inatolewa na 28. Sasa itakuwa pesa ngapi? Ukituma 1000 inakatwa 100. Sasa wewe utakuwa unafanya kitu gani? Wangekuwa wanasema kama ni bottom up, ukituma 1000 kutoka 12 hakuna kitu unalipa na hakuna taxing. Hii mambo ya huku chini kama ni sekta ya horticulture na sekta ya jua kali ndio tuko nayo. Kama kazi za ofisi hakuna saa hii, tunavaa sababu tu ya kuonekana tuko kazi, lakini ukweli kazi ni kupiga maraundi. Hii serikali ingeangalia kuzalisha makazi na kuzalisha uchumi, lakini sio kuanza kutunyonya zaidi. Asanteni.
Naam, Nimrod hapa naona mrembo anataka kuongea kwa sababu hata sekta ya urembo itadhulumiwa na hii bill ya finance bill. Anza na majina alafu tueleze.
Okay, kwa majina naitwa Lilian Kimberly. Mimi ni mkazi wa Machakos na kwangu ni kwa hii serikali ya Kenya Kwanza ambayo tuliamka mapema sana kwenda kuipigia kura tukiwa na matarajio kwamba tutaona matokeo. Lakini yote imeambulia patupu, sababu tunaona kinyume cha hayo yote. Tukizingatia yule mwananchi wa kiwango cha chini, wale ambao tunawaita walala hoi, wanaendelea kulala hoi, hawakaribii hata heri hata kidogo. Kwa hivyo ni wajibu wangu kwamba rais na wale walio naye katika serikali kwamba wakati wanaangazia hii bajeti ya mwaka 23, 24, 25 wazingatie wananchi wale ambao walikuwa wanawaita kina mama mboga. Jamani, hao kina mama mboga sasa hivi hata mboga zenyewe hawazipati sokoni sababu hela haziko. Asante.
Naam, Nimrod, hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kutoka kaunti ya Machakos. Nikiripotia Runinga Citizen, mimi ni Enoch Musui. Kwa sasa wacha twende kwa mapumziko.